Kwenye taarifa inayoangazia Amunya Otieno ni kwamba serikali ya kitaifa kupitia shirika la Lake Victoria North Water Works Development Agency imetenga shilingi bilioni 1.7 kutekeleza mradi wa maji wa Ziwa unaolenga kuhakikisha wakazi wa maeneo bunge ya Soi, Likuyani, Tongaren na Webuye Mashariki wanapata maji safi ya matumizi nyumbani.
Na kiongozi wangu Joel Wamalwa.
Mike Omore, ambaye ni msaidizi wa kibinafsi wa afisa mkuu msimamizi wa shirika la Lake Victoria North Water Works Development Agency Joel Wamalwa, amefichua kuongezwa kwa fedha zaidi kukamilisha mradi huo kwa awamu moja.
Mradi wa ziwa ndugu yangu ameutaja, utatoa maji kule ziwa uteremke mpaka kule chini Tongareni. President amekubali. Mara ya kwanza alikuwa ametupa 750 million. Juzi amekubali kuongeza huo mradi uwe mara moja, si kwa phase mbili, with 1.7 billion. Hiyo maji ifanye namna gani ikamilike, watu wetu wakunywe. Watu wa hapa Soi huku watatumia hii maji ya damu ya yenye iko hapo Navelas nyuma. Tayari CEO Joel Wamalwa ameongea na CEO wa kule North Rift ya kwamba hiyo maji pia inaenda kupewa pesa yake, so that kila upande wote tuwe na maji safi.
Bwana Omore amefichua kuwa mradi huo utatoa nafasi za ajira kwa zaidi ya vijana 1,000 kutoka maeneo hayo.
Tunapoanza huo mradi wa maji, Joel amesikiwa nafasi ya kutrain vijana wetu kufanya kuwa trained kwa mambo ya plumbing, pipe fitting, waste water management na mambo ya meter reading. Tutatrain watoto 1,000 Likuyani mzima. Ukipata nafasi ya kufanya kwa huo mradi, kwa sababu utakuwa na ujuzi, utakuwa unalipwa shilingi 1,000. Kwa hiyo pesa yetu ya 1.7 billion, hiyo ndio kitu inaweza saidia sisi kupunguza umaskini kwa watu wetu.
Aidha, amewahimiza wakazi wa Likuyani kukumbatia kilimo cha kahawa ili kujiongezea mapato zaidi kwa shughuli za kilimo.
Wakati tumekuja recruitment ya watu wa kahawa hapa Likuyani, tumerecruit watu karibu 600 ambao wamekubali kulima kahawa. Hiyo kahawa itasaidia sisi kufukuza umaskini wapi? Katika maisha yetu. Jana Joel alikuwa ametuletea investors kutoka Korea ambao wanataka kuinvest katika mambo ya kahawa hapa. Hiyo kahawa wewe utachuna tu umpe ikiwa mbichi kwa bei mzuri, na yeye mwenyewe aenda atengeneze huko, aenda alete pesa, wewe atakuwa amekuachia pesa zako hapa mashinani. Na hao pia wako na academy inaitwa Coffee Academy kule Karen. Mwezi wa tatu watakuwa na recruit vijana wa kwenda kusomea mambo ya kahawa na mambo mengine, alafu wanawapeleka huko nje ambazo zinakunywa kahawa. Mshahara wa huyo kijana ama huyo mama ama huyo msichana hautakuwa chini ya shilingi 200,000.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Kwenye taswira.